Usimthibitishe kwenye moyo wako. Ni rafiki wako, mnakula pamoja, mnaishi pamoja, lakini moyo haujamthibitisha. Kwa nini? Kuna vitu fulani katika urafiki wenu, kuna vitu fulani huyu jamaa hajafanya viushawishi moyo wako kwamba kweli huyu ni rafiki yangu. Halo, nina marafiki wengi sana, wengi kweli kweli, marafiki wa karibu kabisa ambao nimetembea nao, lakini niliowathibitisha, hebu sema thibitisha,
Thibitisha.
Ni wawili au mmoja kati ya marafiki zaidi ya 20, 70 ambao moyo wangu umewathibitisha, moyo wangu umewathibitisha, nakwambia hawazidi wawili kati ya hao wengi. Msifu Yesu Kristo. Unaweza ukakaa na mume wako, unaweza ukakaa na mke wako, lakini moyo wako usimthibitishe mke wako, usimthibitishe mume wako. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna mambo ambayo hayajathibitisha moyo wako aliyoyafanya. Kuna mambo ambayo hayajagusa akili yako, hayajagusa moyo wako. Ibrahimu amekaa na Mungu, amemwonyesha Mungu upendo wote, amemtii kwanza, amekwenda Kanaani. Kule Kanaani akakutana na vita, akakutana na njaa, mpaka akakimbia Misri. Halo, mpaka akakimbilia wapi? Misri. Na kule Misri akakutana na changamoto. Mke wa Ibrahimu ni mrembo, hujawahi kuona, haujawahi kuona. Mfalme anamtaka, huyo ni dada yangu. Msifu Yesu Kristo. Yuko tayari hata mke aende, lakini abaki salama. Hayo yote bado Mungu hajayaona. Halo? Bado Mungu hajafanyaje? Hajayaona. Bado Mungu hajamthibitisha. Mungu anamthibitisha siku anapoenda kumtoa mwanaye wa pekee. Ndio Mungu anasema sasa usimnyoshee mwanao mkono wako, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unanicha. Sasa nimekuthibitisha, sasa nimekupokea kwenye moyo wangu. Wewe ni mpenzi wangu Ibrahimu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mpendwa wa moyo wangu. Kwa nini moyo umemthibitisha? Halo, halo, muulize jirani yako, umeshavunja madhabahu wewe? Muulize, umeshavunja madhabahu wewe? Ile iliyotolewa kafara za damu za watu umeshaivunja? Muulize, ile madhabahu ya ng'ombe na mbuzi umeshaivunja wewe? Ile madhabahu iliyotolewa pesa nyingi sana umeshaivunja wewe? Unakuja kwa Mungu, nimevunja madhabahu. Nimeshavunja kwenye pale St. Paul. Zote nimevunja, na za mababu na za mabibi, nimevunja kweli, nimevunja. Unakaa siku mbili tatu, shida iko pale pale. Unakaa siku nne, shida iko pale pale. Unaanza kusita kuja St. Paul. Unaanza kuja mara moja kwa miezi mitatu. Halo. Na ulisema nimemjengea Bwana madhabahu St. Paul, ndio mahali pangu pa kumwabudia Mungu na kukulia imani. Halo. Mbona shida zinazidi? Pamoja mbona nimevunja zote mtumishi, zote kabisa, eti hata ya babu yangu aliye sijui nini, aliye sijui fanya nini, aliye sijui nimevunja. Halafu hauje tena. Ibrahimu sio tu kwamba hakupata, yani njaa imeingia kwenye nchi ile aliyotumwa na Mungu. Ingalitosha kusema Mungu ni mwongo, alinitoa kwa baba yangu na mama yangu, akaniambia ananipa nchi nzuri iliyojaa maziwa na asali, hii yenye njaa ndio aliyoniambia. Ingalitosha kusema huyo Mungu basi. Ndipo alipoongeza upendo kwa Mungu, ndipo alipoendelea kumtolea Mungu sadaka. Kila siku anamtolea Mungu sadaka. Sikiliza nikwambie, wewe unayenisikiliza, madhabahu haivunjwi hivyo wanavyofikiri. Madhabahu ni swala endelevu. Yaani umechagua hapa umtumikie Mungu, shida zikiongezeka, ndio katikati ya shida hauna hata senti 5 ya sadaka, njoo tu mwabudu Mungu, mwambie Mungu, moyo wangu ndio sadaka, maana ndio nilionao, ninakutolea moyo wangu, nimekuja kukuabudu. Ukirudi nyumbani Usiache. Njoo tumwabudu Mungu kila Jumatano. Njoo tolee Mungu sadaka kila Jumatano. Jumapili ijayo, Jumatano ijayo ni Jumatano sasa ya kweli ya kuja kuvunja, kuondoa hivyo vikwazo vyote, kumjengea Mungu aliye hai madhabahu kwa ajili ya uchumi wetu. Usisahau mtumishi wa Mungu alitembea kwenye eneo la uchumi. Halo? Tunataka kuikomboa nini? Tunataka kukomboa nini? Uchumi. Sasa fikiria, rudi nyuma, angalia kwamba ninajiandaa vipi mpaka Jumatano ijayo, ili kweli ni madhabahu ninayoijenga iwe madhabahu halali ya uchumi. Utarudi kule nyuma, utakuta baba yako alikuwa anafanya biashara kwa nguvu za giza, alijengea shetani madhabahu, alikuwa anachinjia miungu mizimu, alijengea shetani madhabahu, alidhulumu watu vitu vyao, alijengea shetani madhabahu. Wewe Jumatano ijayo tunakuja hapa na kutakuwa na misa, sadaka kuu kuliko sadaka zote, lakini wewe unahitajika ile sadaka yako ya nafsi altareni ichanganyikane na sadaka kuu. Uache moyo wako hapa kwenye madhabahu. Nini unambebea Mungu kitakacho uthibitisha moyo wako mbele za Mungu? Ilipo hazina yako ndipo ulipo moyo wako. Ilipo hazina yako ndipo ulipo moyo wako. Acha leo nikwambie ukweli, mimi huwa muoga sana kuzungumzia sadaka na kuizungumzia kwenye ukweli, maana sadaka wakati mwingine ukizungumzia kwenye ukweli utajikuta hata kwenye vyombo vya habari huko unasema hawa ni wale wale tu wanaotafuta sadaka. Lakini ngoja leo nizungumze ukweli. Wapendwa, ukitaka kuona nguvu ya madhabahu yako unayokuja kujenga kwa ajili ya kukomboa uchumi wako, kajitoe mpaka tone la mwisho. Ibrahimu alijitoa mpaka tone la mwisho. Alitoa mali zake, haikutosha mali zake akatoa na mtoto wake. Sasa huwezi kutoa mtoto wako leo, lakini ngoja nikuambie, toa ulicho nacho, toa libaki pengo, toa moyo wako ukiuma, toa moyo wako ukilia. Kweli hivi nimechanganyikiwa au nimerogwa na nani? Watoto nyumbani sijui wanakula nini jioni, halafu ninapeleka 20,000 kwenye madhabahu ya St. Paul. Hivi ni kichwa changu kweli? Mpaka ujigonge ujiulize, hivi ni mimi kweli? Ni mimi? Lakini umwambie Mungu, pamoja na yote ninakutolea pote ya pote, nimechagua madhabahu hii ili kukomboa uchumi wangu ulioharibiwa na madhabahu zilizopita. Yes, angalia kiwango chako cha mafanikio ni kipi? Wewe ni mfanyabiashara, unataka kukomboa biashara yako. Angalia kwenye biashara yako nini unaweza kutoa ambacho kweli kabisa, kweli kabisa kinagusa moyo wako. Sadaka ambayo haigusi moyo wako, nataka nikwambie, haigusi moyo wa Mungu. Pole, najua inauma, lakini nifanye nini? Ndivyo nilivyoongozwa na Roho Mtakatifu kusema. Najua unaumia, lakini nakwambia ukweli. Sadaka ambayo haijagusa moyo wako haiwezi kagusa moyo wa Mungu. Na hapo ndipo tunapofeli, ndugu zangu wa Kristo. Hapo ndipo tunapokwama, ndugu zangu wa Kristo. Kama sadaka haijagusa moyo, haitagusa moyo wa Mungu. Halo?
Halo.
Sikwambii ukaibe. Sikwambii ukaibe ili utoe sadaka. Lakini angalia, ukisema sina pesa, jiulize, asubuhi nimekunywa chai. Kila siku asubuhi nakunywa chai, mchana nakula chakula, usiku ninakula. Hivi hivyo vinatokaga wapi?
Halo, sifu Yesu Kristo. Kwa angalia ninafanya nini, kazi yangu ni gani? Maana sadaka nimesema ina matokeo mawili, aidha baraka au laana. Hebu tuangalie hawa jamaa ambao walitoa sadaka, na nitamalizia hapo, naamini kwamba itakuwa imetosha. Hawa jamaa waliotoa sadaka wawili hawa, Mwanzo 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema,
Akamzaa Kaini akasema,
nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake.
Nenda aya 3.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza
Habili na yeye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama. Kaini ni mkulima, Abeli ni mfugaji.
na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
akaikataa ya Kaini. Sifu Yesu Kristo. Kwa nini Mungu anakataa sadaka ya Kaini? Kwa nini Mungu anaikubali sadaka ya Abeli? Halo. Kwa sababu Abeli katika ufugaji wake alijua kabisa aliyenipa hii mifugo ni Mwenyezi Mungu. Japo kwamba nimetumia akili yangu kufuga yote, nimefanya bidii kabisa kuchunga na kila kitu, lakini bila Mungu hata ningefanya bidii namna gani nisingefanikiwa. Huyu Mungu aliyenipa, wacha nikamjengee madhabahu ya mifugo yangu. Nikajenge madhabahu ya nini? Ya mifugo yangu. Akaangalia wale kondoo walionona, hebu sema walionona. Akachagua akasema, zinapita, anasema hii hapana, hii haijapendeza. Hii pita hivi, peleka hivi, hii haifai, hii pitisha hivi. Akaangalia wanono wanono, akapeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Sema, Mungu wewe ndio uliyenipa, nami ninakutolea hiki kizuri kwa sababu ndio uliyenipa. Akampa Mungu sadaka yake, Mungu akaitakabali, akaipokea. Kaini akaenda shambani, ni mkulima. Halo, ni mkulima. Akaenda shambani kwake, akaangalia. Kila akiangalia hindi anaona hili ni likubwa sana, nikikata litapunguza hesabu ya mahindi yangu. Akaangalia haka kadogo, akakata haka kadogo, kata vile vidogo vidogo, maana anaenda kutoa nini? Sadaka kwa Bwana. Kata vidogo vidogo, akachagua. Huwa anasema sijui alikuwa Mmeru, kwa sababu kule kwetu sisi bwana, zamani tunalima kweli, tunaenda shambani kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunapalilia mahindi. Mahindi yanakuwa, tunafanya kazi mpaka unachoka. Yakishakomaa, eti ukienda shambani kukata mahindi wa kuchoma, ukikata ule mkubwa hivyo unachapwa. Unaambiwa kata kale kadogo kadogo. Sasa mimi najiuliza, mimi nimemwaga jasho langu hivi, hamna ndio nikate mahindi wa kuchoma, yaani kama mama hayupo ndo nakata lile likubwa hivi. Sasa bahati mbaya anakuja anakuta ndo nachoma sasa. Sikiliza hicho kibano, hata na huo muhindi hauli tena. Msifu Yesu Kristo. Sasa sijui Kaini alikuwa Mmeru, sielewi. Kaenda kule shambani anachagua tudogo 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 tudogo. Kaleta madhabahuni. Toa sadaka, ikakataliwa. Msifu Yesu Kristo. Nini kimetokea? Mungu hawezi kukuadhibu kabla hajakuambia, kabla hajakufundisha, kabla hajakuonya. Ndio maana wewe uko hapa ninakufundisha ni ili uelewe ukweli. Kama kuna mahali ulikosea, urudi ukarekebishe. Kama madhabahu zako unazojengaga unasema umejenga, kama hukujenga sawasawa, Mungu anakuambia leo nenda katengeneze. Mungu akuhukumu haraka haraka, hata kama umekosea bado Mungu anakurudia kwa upole, anakufundisha tena. Hebu endelea mtumishi.
Kaini akaghadhabika sana,
Akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini,
Huyu Mungu wa namna gani? Kwa